Nitakuzingua sasa hivi. Nasemaje? Nitakuzingua sasa hivi. Maji neno.
Mume wangu, naomba basi kaa chini nisikilize.
Usinifanye mimi mjinga bwana. Taarifa zako zote ninazo. Nisikilize. Sitaki ufanye majirani wote wajue ni kitu gani kinaendelea hapa ndani. Unanielewa? Tafadhali. Tafadhali. Nakuuliza Mange na wako.
Samahani mume wangu. Mume wangu, unanipiga.
Nakupiga. Nitakupiga na nitaendelea kukupiga. Na kama hutaki nikupige, ndani chukua mafurushi yako kwenu.
Mume wangu unanipiga kwa kosa ambalo silijui.
Nasemaje? Sijui kama unanielewa. Ni kama unielewe. Subiri. Puzi kumbe wewe.
Mume wangu nimekosea.
Nisikilize. Katika maisha yako yote usiwahi nitafuta tena. Kahaba kubwa wewe.
Mume wangu nimekosea nini? Kama niambie nilichokosea.
Nasemaje? Sina mjadala na wewe. Acha niondoke unikuache hapa uendelee kufanya pumbavu unaofanya. Kumbe mpuzi eh? Mimi nahangaika kumbe unanifanyia umalaya, unafanyia ujinga kwa nyumba yangu. Pumbavu mmoja wewe.
Mume wangu, sababu umeshindwa kusikiliza. Tafadhali, hii nyumba umegharamia mwenyewe. Mimi umeniona nimeikuta. Naomba nisikilize. Naomba nisaidie. Usijali, mimi naondoka. Na
Nenda bwana wewe. Utanionyesha, utaniambia nini kingine wewe? Sio kahaba tu kawaida. Nenda bwana. Ala. Mimi nahangaika kwa sababu yako wewe unafanya wananga kwa nyumba yangu. Pumbavu zako, toka uende bwana. Wewe vipi bwana? Mimi nahangaika. Ule vizuri, uvae vizuri, unanifanyia ujinga mimi. Wewe ni mpuzi nini?
Ah, vipi tena mabegi mwenzangu?
Mama mkweo. Nimefukuzwa mama, mteule.
Hebu umefukuzwa mteule nini? Sielewi.
Mama amenisingizia mimi uzinifu. Ameniambia mimi nazini na mtu mwingine.
Nini?
Mami inaniuma.
Ni sawa, hebu subiri. Umeanza eh? Umeanza na kuuliza?
Mama, acha wewe niamini.
Sasa nikuamini vipi? Kwa hiyo unachotaka unachosema wewe tu mimi nikiamini. Si ndivyo? Kila unachotaka wewe kusema mimi niamini tu. Wewe mtoto wewe. Usinitafute undani wangu.
Yaani mama yule asiniamini hata yeye pia.
Hebu nielezee kiundani bwana. Unanichanganya jua. Huyo mume wako akusingizia kwa sababu zipi? Yaani yeye hana akili yeye.
Mama hajaongea chochote. Yeye ametoka huko anapotoka hapo kuja huku na hasira tu. Anadai mimi natoka nje ya ndoa yangu na mwanaume mwingine.
Sasa nikwambie kitu, ili jambo nitalijua ndani wake, ni kweli ama si kweli, kitaeleweka. Ila nikwambie mwanangu, nisije mimi nikajitoa nikaenda dhalilika. Twende ndani, twende tukakae ndani mwanangu.
Halima,
Unasemaje?
mimi nikupigia makelele yote bila hata kuniangalia Halima. Nini mbaya? Mbona umebadilika hivi?
Hivi wewe ina maana gani kunituma yule mkeo na kile kinyangarika cha kule chini kule kuja kunipiga mimi?
Wamaanisha nini wewe?
Utanielewa tu.
Sasa nitakuelewaje au unaniambia ni mageni mimi mke wangu mimi nawezaje kumtuma mke wangu aje kupiga Halima?
Kwa hiyo ina maana unielewi ninachosema.
Mimi sikuelewi Halima.
Unielewe? Sasa basi sikiza nikwambie kama unielewi. Wewe simama hapo hapo. Mimi naenda hivi. Alafu nikirudi hivi nitakuja kuelewesha.
Halima. Mke wangu. Mama Warda. Mama Warda. Alafu unachokifanya wewe huwa unafanya nini huko ndani?
Kuna nini? Kuna nini baba Yasmin? Kuna nini?
Alafu mbona mimi sikuelewi mwanamke?
Nilikuwa na kazi.
Kazi gani? Yaani mimi nibisha muda wote wewe umetulia kwa niko na kazi niko. Alafu nikuulize. Hivi mke wangu hii nyumba hii nani mwenyewe?
Wewe mume wangu.
Vizuri sana. Sasa aliyekutuma utoke hapa kwangu mpaka yule kwa binti ya watu yule na rafiki yako mwende mkampige. Nani aliyekutuma? Au mimi nishai kufundisha hilo?
Hapana mume wangu, hujanituma kabisa wala hujanifunza.
Sasa kwa nini unathubutu kwenda kumpiga binti ya watu? Alafu mimi
Nisamehe. Nisamehe, sitarudia tena.
Kawaida yangu mimi huwa siku zote sikatai wito, na ndio maana nimefika hapa kukusikiliza. Haya, niambie.
Jipya gani mteule? Mimi ni lile lile langu tu.
Hivi nikuulize, hujui kama mimi nimeoa? Hmm?
Mteule, sikiza nikwambie. Mimi naelewa kila kitu. Sasa hii mke wako hayupo nyumbani. Na sasa utamhesabu vipi mke wako na ashatoka nyumbani?
Hebu niache wewe, pumbavu zako wewe. Hivi unanichukuliaje labda? Eh? Pumbavu zako. Niache bwana, wewe vipi? Pumbavu zako wewe. Ah, unaletea habari za ukahaba? Ah, we dada wewe. Pumbavu zako. Dada mrembo, kumbe upuuzi tu. Ah, karibu sana mwanangu. Ila pia pole sana kwa usumbufu.
Na usijali, ndo kazi zetu bana hizi za kuzunguka zunguka mizunguko, ushaelewa, lakini
Ndio, unajua una vitu vingi, una ratiba nyingi.
ndo manake
Lakini mpaka wewe umefika, mimi naheshimu sana unajua.
ndo hivyo sasa.
Bwana, siwe mzungukaji sana. Mimi kuna tatizo ninalo. Tena tatizo langu ni kubwa kweli kweli. Sana. Na Ukiona mpaka mimi nimekutafuta wewe, ni kwamba mimi amenizidi kimo.
Ndio. Nimekuelewa.
Yamenizidi kimo. Yaani imefikia wakati nikipita mtaa pili ule, kejeli, nachekwa.
Ndio.
Nikipita mtaa mwingine ule pale, kejeli, nanyanyasika, ni sina amani katika mtaa, sina amani baba. Sina amani.
Nakuelewa.
Sasa kwa nini mimi niishi maisha haya? Kwa nini mimi nipitie haya? Kuna mdudu mmoja mimi ananitatiza kweli kweli mwanangu. Yaani ananifanya mimi nakosa amani, nakosa furaha maisha yangu mimi. Yaani naishi hapa nyumbani lakini kinyonge sana mzee. Umeelewa?
Nimekuelewa sasa.
Ananisababisha mimi naishi maisha mengine magumu sana. Hivi unavyoniona hivi, mke wangu sinaye tena. Kwa sababu gani? Mshikaji amesababisha mimi nimeachana na mke wangu. Yaani kwamba yeye anatembea na mke wangu mimi hapa.
Do.
Umeelewa mzazi?
Nimekupata sasa.
Sasa nimekaa nikafikiria, nikasema hapana. Mimi sitaendelea kunyanyasika ndugu yangu.
Ndio.
Umeelewa?
Naam.
Sitakubali mimi niendelee kunyanyasika wakati yule ni mke wangu halali mimi wa ndoa.
Au sio?
Alafu mtu mwingine mpumbavu fulani, mjinga fulani mwenye akili za kijinga jinga tu, pumbavu zake, yeye anatembea na mke wangu mimi. Eh?
Do.
Amesababisha mpaka mimi hapa naishi maisha magumu sana kwa sababu yake yeye. Umeelewa bwana?
Oh, mwanangu kayakanyaga huyo sasa.
Umeelewa?
Nimekupata.
Sasa chenye nataka bwana tufanye, nataka kijana tumpe somo.
Au sio?
Umeelewa? Yaani iwe somo kwake yeye na kwa wale kwa wadau wake wote ambao wanazunguka nao.
Ushasema.
Kwa sababu sasa hivi mimi naogopa hata kutembea mtaani unajua hapa.
Ona, kazi hapa kwangu imeisha. Sasa tatizo, sema tatizo ni hela.
Sema kwa malipo sasa.
Naam.
Kama unavyojua taratibu zangu mimi. Unafanya kazi yako, naona sijawahi lemba hata siku moja kwenye malipo. Unafanya kazi yako ukimaliza,
So nielewa bana, mimi kwenye kazi waga siumbi, ushaona? Na kazi kwangu ishafika mimi. Na kazi nitaifanikisha kama kawaida.
Sasa bwana, unamkamata, unampeleka sehemu ya tukio kule kwenye machimbo yako yale. Alafu unanipigiaga simu mimi hapa, chapu naingia.
Au sio?